Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia leo kukutana pamoja kwa ajili ya kuzungumza machache katika mengi ambayo yamo ndani ya dini yetu ya Uislamu, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlasi katika haya tunayoyafanya, atupe taufiki na ayajalie yote haya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Na leo ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa dakika chache ambazo kwamba tuko nazo, tutajaribu tukumbushane masala ya udanganyifu katika ndoa, atadlisu fi nikah. Vipi ndoa zetu leo zimekuwa na udanganyifu? Vijana waozeshwa wanawake ambao sio malengo yao, na mabinti waliojihifadhi, waliojiweka vizuri, wakajituliza ndani ya majumba yao, huletewa waume ambao kwamba hawasilihi waume kama wale. Ukweli ukafichwa, kukadhihirishwa batil. Uchafu wa mtu hauzungumzwi, huzungumzwa mazuri yake. Leo ndugu zangu Waislamu, ni vijana wangapi ambao wametaka kuoa wakenda wakaonyeshwa mabinti ambao wameharibika? Binti bado yuko ndani ya nyumba ya babake na mamake, lakini yuwamjua mume alivyo kumshinda yule aliyeolewa anavyomjua mume. Bal huenda ikawa binti yule ametoa mimba zaidi ya moja, na ametoa mimba ikiwa yuko nyumbani kwao, na pengine wazazi hushiriki katika kuzitoa mimba kama zile kwa kisingizio cha kuwa huyu ni mtoto wa skuli, ili asiharibikiwe na maisha yake. Akatokea kijana atokako huko mwenyewe amekuja ataka kuoa, akaona binti huyu hana neno, badala ya kuelezwa ukweli wa mambo ulivyo, hufichwa kijana yule kwa kisingizio cha kuwa tumwache astirike. Kijana akaingia mahali ambapo sio malengo yake. Namna hiyo hiyo binti ambaye amekaa amejituliza, binti amekaa yuangalia dini yake, yuko ndani ya nyumba yake, yuwawasikiza wazazi wake, angojea apate mume wa kheri. Kesho na kesho kutwa huletwa mume ambaye ni muharibifu, mume ambaye kwamba hafai, mume ambaye kwamba haswilihi. Akaozeshwa binti kama yule kwa kisingizio cha kuwa huenda atambadilisha, atamtengeza. Waislamu ndugu zangu, tukizungumza maneno haya hatukusudii wala hatumaanishi ya kwamba ndoa sampuli hii haziswihi. La, ndoa yaswihi. Hata binti akawa ametoa mimba zaidi ya 20, akiolewa na mwanamume ambaye ametulia, ndoa itaswihi. Hata kijana ambaye kwamba amejaza mimba wanawake au amefanya vituko huko kando zaidi ya vituko 200, akija akiozeshwa mwanamke mcha Mungu ndoa itaswihi. Lakini tunachokizungumza katika Uislamu ni lazima kuwe kuna kuelezana ukweli wa mambo, kama namna tutakavyoona katika tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad na katika maneno ya masahaba kwamba katika masala ya ndoa ni lazima kitu kiwekwe wazi. Mtu yuwaoa au binti yuwaolewa akijua ya kuwa naingia mahali penye nini, naolewa na nani au namuoa nani. Ndugu zangu Waislamu, ndoa ni neema miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo sisi binadamu. Na ndoa ni sunna miongoni mwa sunna za Mwenyezi Mungu alizoziweka katika wajhul ardhi kwa binadamu. Na ndoa, ndugu zangu Waislamu, ndiyo wasila wa kushibisha algharizatul jinsiya, hisia za kimaumbile. Kila mtu ana hisia. Mume huketi akafika muda akatamani kuwa na mwenzake, kutamani kuwa na mke, na mke na yeye huketi ikafika muda akatamani. Ndiyo hisia za kimwili. Hisia hizi Uislamu umetuwekea zishibishwe na ndoa. Je, watu wa kizini hawashibishi hisia zao za kimwili? Naam, watashibisha, lakini kuna tofauti kubwa kati ya ndoa na kati ya kuzini. Qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu alkhabith, sema Muhammad, kizuri na kibaya havilingani, hata kama kile kibaya kitaonekana ni kingi, hata kama kile kibaya kitapambwa, kitatangazwa, kitafanyiwa advertisement kuonyeshwa ya kwamba ni kizuri, lakini qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Namna hiyo hiyo zinaa na ndoa hazivi sawasawa, ingawaje kitendo ni kile kile ambacho ukikifanya katika ndoa utakifanya katika zinaa, lakini kule ni uchafu, huku ni kitu kizuri. Kwa hivyo ndoa ni mojawapo wa njia ambazo za shibisha algharizatul jinsiya. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, ndoa ni njia mojawapo wa takwinul usra, kuanzisha familia. Kwa mtu ambaye ataka kuanzisha familia, kwa mtu ambaye ataka kuwa na watoto, basi njia ya kuanzisha familia ni kuoa. Je, mtu akimtia mimba mwanamke akimzalia mwana haramu, si ni familia pia ile? La. Sharti ya ndoa ni iende kwa ile misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim. Ndoa, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameijalia imesimama katika misingi miwili. Msingi wa kwanza ni almawadda, mapenzi. Msingi wa pili ni arrahma, kusikitikiana. Msingi wa mapenzi aghlabia, mara nyingi huwa ni pale mwanzo mwanzo watu wakioana, kipindi ambacho mambo yako moto, mume ataka kumuonyesha mke yuwampenda kiasi gani, na mke ataka kumuonyesha mume yuwamjali kiasi gani na yuwampenda kiasi gani. Kipindi hichi mume atapikiwa vyakula vya ajabu ajabu, atafanyiwa mpaka mambo ambayo hajawahi kufanyiwa kuanzia azaliwe kwake, na vile vile mke na yeye atafanyiwa mambo ambayo mengine hakuyafikiria, mengine hakusawirisha kwamba kumbe mtu akiolewa raha ni kama hizi, nitafanyiwa mambo kama haya. Kisha kila umri ukisongea na watu wakiruzukiwa watoto, na watoto kila wakiendelea kukua, Na watu kila wakiendelea kuzoeana katika nyumba, mawadda nayo huwa yashuka polepole. Na taban hatusemi kuwa ni watu wote. Kuna watu hupendana mpaka wakati ana kaburini, watu hupendana mpaka kila mmoja amfika miaka 70, 80, lakini ukiangalia mahaba yao utasema ni kama wameoana jana. Wako watu kama hao, lakini aghlabia ulamai wasema huenda yale mawadda kisha ikafika mahali yakaanza kupungua, yakaanza kurudi nyuma. Kupungua mawadda hupunguzwa na watoto, majukumu ya kifamilia, kila famili ikiongezeka, sasa mtu ajikuta hana tena ule uwezo na nafasi ya kuyafanya yale aliyokuwa akiyafanya alipokuwa ni yeye na mke peke yake. Kipindi hichi hugeuka ikaingia rahma, watu wakawa wasikitikiana, mume amsikitikia mke, mke amsikitikia mume. Mume akiangalia huyu mke nimeishi naye miaka 40, kuanzia mimi na yeye mpaka leo tumeonyeshwa wajukuu na watoto wetu. Lau namwacha mke huyu nitampata nani kwa umri huu nilionao, kwa utu uzima huu nilionao, nitampata nani ambaye atanivumilia kasoro zangu kama huyu ambaye nimeishi naye miaka 40 au 30? Na mke na yeye kwa upande mwingine akifikiria, ni kweli mume yuaniudhi, lakini nimetoka naye mbali, nimeishi naye miaka si chini ya 20. Nilikuwa mimi sina watoto mpaka leo tumekuwa na watoto. Nilikuwa mimi ni msichana mdogo mdogo, leo tumeishi miaka huyu bwana mpaka na mimi sasa nimeingia, sura yangu imekuwa utu uzima, sina tena ule urembo wa utoto niliokuwa nao. Lau naondoka kwa huyu mume nitakwenda wapi? Watu hawa hufika mahali wakawa waishi ni rahma, mume amsikitikia mke na mke amsikitikia mume, kila mmoja yuangalia ni nani atakayetangulia mbele za haki nimhitimishe. Mambo mawili haya yametajwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Rumi aya 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa alama za kuweko kwake, miongoni mwa alama za miujiza yake, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kule kuwaumbia nyinyi waume kupitia kwa nafsi zenu, akawaumbia wake. Anayekusudiwa hapa ni Nabii Adam, ambaye mama Hawa aliumbwa kutokamana na yeye Nabii Adam. Litaskunu ilaiha, amepatikana mke ili mume apate utulivu kwa mke kama yule. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia kati ya mume na mke kuna mawadda. Mwanzo huwa ni mapenzi, wa rahma, kisha mapenzi hugeuka yakakosekana, yakapungua, yakafifia, yakasinyaa, lakini katika nyumba hutawaliwa na rahma. Akawa mume hawezi kumwacha mke kwa sababu ya rahma, na mke hawezi kuondoka kwa mume kwa sababu ya rahma. Kwa hivyo hizi mbili, ndugu zangu Waislamu, ndiyo msingi wa watu kuishi katika ndoa. Lakini ndugu zangu Waislamu, ndoa si pata potea. Ndoa si mchezo wa bahati nasibu, wala ndoa si jambo la kuwa ngoja nijaribu. Mimi ngoja nijaribu nimuoe mwanamke nimwangalie nitaishi naye sitaishi naye, na mwanamke aseme ngoja niolewe na yule mwanamume niangalie nitaishi naye sitaishi naye. Hasha wakalla. Ndoa si mchezo wa bahati nasibu. Ndoa ni iqdun daimun, ndoa ni kifungu ambacho kwamba ni cha kudumu. Waingia katika ndoa wewe mume, hali ya kuwa nia yako ni kudumu katika ndoa. Yale mambo ya talaka huja kwa bahati mbaya, na mke yuwaingia katika ndoa lengo lake ni kudumu katika ndoa. Kuachwa na mume iwe ni bahati mbaya. Mfano wa talaka, wanavyosema ulama, mfano wa talaka ni kama leo maradhi ya sukari. Maradhi ya sukari, mtu ikiwa sukari imemshika mguuni na kidonda, na madaktari wakamwambia ya kuwa ili sukari isipande katika viungo vyote lazima tukukate kidole cha mguuni au tukukate muunde, yule bwana ataridhika akatwe? Hakatwi kwa sababu yuona raha kukatwa, yuwakubali kukatwa ili ausalimishe baki ya mwili wake. Namna hiyo hiyo ndio talaka. Talaka si kitu cha kuchezewa, wala talaka si mtu kwamba yuwaoa amekusudia baada ya siku mbili tatu atamwacha mke. Mtu yuwaoa, ikiwa kuna talaka iwe ni kama kiungo ambacho chakatwa, hakuna budi, lau huyu mke nitaishi naye, lau huyu mume nitaishi naye, basi madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko talaka. Hapo ndipo mahali watu huachana. Ilipokuwa talaka, ndugu zangu Waislamu, si kitu cha kubahatisha. Ilipokuwa ndoa si kitu cha kubahatisha. Imekuwa Uislamu umetuwekea sheria kwamba watu wakitaka kuoana lazima kuwe na ukweli ndani yake. Lazima watu waambiane, mimi nijieleze kwamba mimi niko namna gani, nijieleze zile kasoro ambazo kwamba mimi ninazo, na mke na yeye kama kuna kasoro ajieleze, ili mke kama yuanipenda mimi apende akijua naolewa na mtu mwenye kasoro hizi, lakini na mke na yeye ajieleze ili mume ajue naoa mke mwenye kasoro hizi. Je, mambo haya yalifanyika wakati wa Mtume? Naam, naam, yalifanyika na Bwana Mtume Muhammad na yalifanywa na masahaba, watu kujieleza kabla ya kuoa au kabla ya kuolewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kumuoa Ummu Salama, Mtume akamtumania salamu Ummu Salama ya kumposa kutaka kumuoa baada ya kufiliwa na mumewe Abu Salama, wakati huu ashamaliza eda. Ummu Salama akamtumania Mtume, ya Rasulallah, mimi siwezi kukukataa wewe kunioa. Kwanza ni mwanamke gani ambaye atatakiwa kuolewa na Mtume amkatae? Lakini mimi nina matatizo matatu. Mimi ya Rasulallahi nina matatizo matatu. Ikiwa uko tayari kunioa niowe, lakini ujue hizi shida tatu mimi ninazo. Shida ya kwanza shida gani? Akamwambia, inni mraatun ghayur, mimi ni mwanamke nina wivu sana sana, na wewe Mtumi wataka kunioa mimi, lakini tayari una wake ambao kwamba wametangulia, na mimi sitoweza kuona mume wangu leo halali kwangu yuala kwa mtu mwingine, sitoweza kustahimili. Lakini mbali na kwamba wanioa ikiwa una wake wengine, na bado utaoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuhalalishia kuoa, bado utaoa wake wengine, na mimi sitoweza mume wangu aoe tena mke mwingine. Amwambia Mtume, mimi ya Rasulullahi ni mwanamke mwenye wivu sana sana, siwezi kustahimili, na wewe una mke zaidi ya wanne. Ila ya kwanza. Ila ya pili, ya Rasulullahi, mimi imraatun dhatu iyal, mimi ni mwanamke ambaye nina watoto. Mume wangu Abu Salama ameondoka duniani, ameniachia watoto. Watoto hawa mimi nikiwa naolewa ni lazima kule ninakokwenda nende nao, sina mtu wa kumwachia. Kwa hivyo sikatai ya Rasulullahi unioe, lakini ujue katika matatizo nilionao mimi nimeachiwa msururu wa watoto. Nioe ukilijua hilo. Jambo la tatu akamwambia Mtume, wa inni kabiratu sinni, na mimi ni mtu mzima. Yani mimi nimetoka katika utoto, siko tena. Kama lengo lako wataka mke ambaye atakustarehesha, mke ambaye kwamba atakuwa ni mke kwako wewe, basi mimi ujue ya Rasulullahi, kiumri nimetoka huko, mimi kiumri nimesongea mbele, nimefika wakati wa kulea watoto. Mwangalie Ummu Salama amejieleza ukweli wake. Hakungojea Mtume amuoe sasa aanze kumuonyesha Mtume vishindo. La, alimueleza Mtume yeye Ummu Salama ni nani na yukoje. Yani Mtume kama amekusudia kumuoa Ummu Salama, aoe akijua kwamba Ummu Salama ana hivi, ana hivi, ana hivi. Sayyiduna Rasulullah alipopata haya mambo ya Ummu Salama, akamjibu Ummu Salama, akamwambia Ummu Salama, ama kuhusu wivu ulionao nitamuomba Mwenyezi Mungu auondoshe, Usiwe na wivu. Hata nikienda kuolewa kwa mke mwingine ujihisi kawaida, usiwe na dhiki yoyote. Ama kuhusu watoto, watoto wako ni watoto wangu. Namna wanavyoishi watoto wangu ndivyo watakavyoishi watoto wako. Ama kuhusu kwamba wewe ni mtu mzima, fa ana akbaru minki, mimi kiumri ni mkubwa zaidi kuliko wewe Ummu Salama. Ummu Salama alipoambiwa maneno haya na Bwana Mtume Muhammad akaridhika. Lakini ndugu zangu, tunachokikusudia katika kuizungumza hadithi hii ni kwamba Ummu Salama alijieleza ukweli wake, namna alivyo, ili Mtume akimuoa ajue ya kuwa yeye Ummu Salama ni mwanamke mwenye wivu, ni mwanamke mwenye watoto, ni mwanamke ambaye ni mtu mzima, hawezi kumtukua Mtume kama namna msichana mdogo ambavyo angelimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume na yeye akaridhika kumuoa Ummu Salama kwa hali hii hii ambayo Ummu Salama alimueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndiyo ile tunayoita as-sidqu fi nikah, ukweli katika ndoa. Ukisoma katika kitabu Al-Mustatraf fi kulli fannin mustadraf, katika babu sidqi, amepiga mfano wa ukweli wa Sayyiduna Bilal. Sote tunajua Sayyiduna Bilal kwamba alikuwa ni mtumwa na alikuwa ni mweusi, lakini pamoja na kuwa ngozi yake ni nyeusi, moyo wake ulikuwa ni mweupe. Pamoja na kwamba ngozi yake ilikuwa ni nyeusi na nywele zake zilikuwa ni koto, lakini alikuwa yuwapendekeza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na yuwapendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa hadithi mbalimbali. Bilal alikuwa na ndugu yake ambaye ndugu yake ni Mwafrika kama Bilal, yuwataka kuoa, na ndugu yake Bilali amependa mwanamke wa Kikureshi, mwanamke wa Kiarabu. Na ndugu yake Bilali pia na yeye alikuwa ni mtumwa asili yake. Akamwambia Bilali, twende ile nyumba ukaniposee. Walipofika katika posa, angalia posa la Bilali alivyokuwa akiposa. Bilali amekwenda kuposa, hakwenda kujisifu kwamba sisi ndio watu ambao tulimwamini Mtume mwanzo, tulipigana jihadi, sisi ndio tuliotetea Uislamu, sisi. Hakwenda na sisi nyingi. Yeye alipokwenda alikwenda kujieleza namna yeye Bilali na ndugu yake walivyokuwa kabla ya Uislamu na walivyotukuzwa na Uislamu. Awambia familia ya mke, awambia nahnu man qad araftum, sisi ni watu ambao mwatujua. Asili yetu sisi tulikuwa ni watumwa, nubau wa nushtara, tukiuzwa na tukinunuliwa, tulikuwa tumemilikiwa, hatuna nguvu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake akauleta Uislamu, tukasilimu, tukawa sisi ni waungwana. Ndugu yangu huyu Bilal ndiye anayezungumza. Bilal asema ndugu yangu huyu amekuja kumposa binti yenu fulani, ikiwa mutatuozesha, ikiwa mutakubali ndugu yangu mweusi huyu ambaye alikuwa ni mtumwa, mutamridhia amuoe mtoto wenu binti yenu mwanamke wa Kiarabu wa Kikureshi, ikiwa mutaridhika basi falahu alhamdu, himdi ni za Mola jalla jalalu. Wa in tarudduna, na ikiwa mutaturegesha, mtatwambia la, hatuwataki nyinyi, ni Waafrika, nyinyi ni kadhaa, nyinyi ni weusi mathalan, au nyinyi, lau mutaturegesha mtuambie hivyo, basi tutaregea na hatuwezi kuwalaumu. Watu wa mke wakaanza kuzungumza, wakaanza kusema subhanallah, ni nani ambaye atamregesha ndugu yake Bilal? Bilali ambaye kwamba ndiye aliyemnusuru Mtume Muhammad, Bilali ambaye kwamba ndiye mtu wa kwanza aliyeadhini juu ya Al-Kaaba, Bilali ambaye anasabika katika Uislamu, jambo kadhaa kadhaa. Wakawa watu wa mke ndio wanaoeleza manakibu ya Bilal na ndugu yake, kisha wakamwambia Sayyiduna Bilal, tumeridhika tukuozeshe huyu ndugu yako, tumuozeshe binti yetu. Akaozeshwa.
Wakati wametoka watembea, yule ndugu yake Bilali akawa anamwambia Bilal, kulikuwa na dharura gani ueleze kwamba sisi tulikuwa watumwa, sisi tulikuwa tumilikiwa, sisi tulikuwa ni kadha, kulikuwa na dharura gani? Si ungeliwaambia tu kwamba sisi ndio kina fulani tuliomnusuru Mtume, yani ungetaja yale mambo yote makubwa makubwa tuliyoyafanya wakati wa Mtume. Bilali akamwambia ndugu yake, akamwambia ma, komeka, nyamaza, innama ankahaka sidqu, kilichokuozesha wewe ukampata mke, umempata mke kwa sababu ya ukweli wangu. Tumejieleza kule tulikokuweko, watu wakaona kwamba sisi ni Waislamu wazuri, wakakufanya wewe umpate yule mke. Hukupata mke kwa sababu nyingine. Innama ankahaka asidqu, kilichokuozesha mke wewe ni ukweli ambao mimi nimeuzungumza. Sasa utaona ndugu zangu, mwangalie Mtume, Ummu Salama alijieleza namna alivyo, mwangalie Sayyiduna Bilal walijieleza yeye na ndugu yake namna walivyo. Hakukuwa na ghushi wala hakukuwa na tadlis wala hakuwa na khidaa, ilikuwa ni watu waeleze namna mambo yalivyokuwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipojiliwa na yule sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulallah, mimi nimempenda mwanamke katika Answari, nataka nimuoe. Mtume akamwambia, anadharta ilaiha, ushamuona? Ushakwenda kumwangalia binti mwenyewe? Akamwambia Mtume, la, sijakwenda kumwangalia, watu tu wamenisifia. Mtume akamwambia, idhhab fandhur ilaiha, nenda ukamwangalie. Fa inna fi a'yuni al-ansari shay'a, hakika katika macho ya Answari kuna kitu. Ulamai wasema kuna makengeza kwa mbali. Kwa hivyo nenda ukamwangalie huyu mke, usije ukasifiwa kisha baadaye ikawa ni tadlisi, yule aliyekusifia amekudanganya, amekwambia maneno yasivyo. Ukimleta ndani ya nyumba ushamuoa, ukakuta kumbe kengeza lake lile kengeza ambalo huwezi kulistahimilia. Idhhab fandhur ilaiha fa inna fi a'yuni al-ansari shay'an. Lengo nini? Lengo ni kusiwe na tadlisi. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume asema, idha khataba ahadukumul mar'ata, mmoja wenu akimposa mwanamke, fa in istataa an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyafal. Mtume asema mmoja wenu akimposa mwanamke akiweza kuangalia kile kinachompelekea kumuoa, falyafal, afanye. Kwa sababu mtu haovi mwanamke kwa kuwa amempenda mzima. Mtu ataoa mwanamke ama amempenda macho yake, au mtu ataoa mwanamke kwa sababu ampenda mwendo wake, au amempenda kimo chake, amependa rangi yake, amependa maumbile yake. Kila mmoja ana lengo lake katika kuoa. Kuna mwingine ayooa amependa hizi lips, amependa mdomo wake, mwingine amependa pua yake ilivyosimama au ilivyolala. Sasa Mtume asema idhhab, mtu akitaka akimposa mwanamke asiowe mpaka kwanza amuangalie yule mwanamke, ili ajue katika viungo vya mwanamke ni kipi kinachomvutia mpaka amuoe mwanamke kama yule. Haya ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tadlisi tafsiri yake nini? Kwa mfano katika bei, watu wakiuziana, tadlisi nini? Tadlisi katika bei, ulamai wasema ni kitmanu aibi silati anil mushtari, ni kuficha aibu ya ile bidhaa kwa yule mwenye kuinunua. Wa idhaharu au idhaharu silati almaibati bimadhhari salima, au ni ile bidhaa ambayo ina aibu uidhihirishe kwa sura ya kuwa haina aibu, kwamba imesalimika. Haya ni katika masala ya biashara. Katika biashara kuna tadlis, na ndio zile hadithi Mtume akisema man ghashana falaisa minna, katika biashara atakayetufanyia ghushi, atakayetuhadasi katika sisi. Mfano wa karibu wa tadlisi ni mambo, kwa mfano hufanyika sokoni. Ukafika katika kreti ya tomata, ukaona juu kumepangwa tomata mzuri mzuri, lakini ukitia mkono chini au ukizinunua tomata zile zilizoko chini zote ni tomata za kupasuka pasuka. Ile ni tadlisi. Mtume alayhi salamu ameingia sokoni siku moja yuatembea, Akaona mtungi wa chakula, juu kuna ngano mzuri sana. Mtume akatia mkono katika ile ngano. Hadithi yasema fa asaba yadahu balal, yani ule umajimaji ukapata mkono wa Mtume, umajimaji ulioko chini ya ile ngano mzuri ukapata mkono wa Mtume. Mtume akautoa mkono wake akamwambia yule mwenye ngano anayeuza, akamwambia mahadha, hii nini? Yule bwana akamwambia Mtume, asabahu almau ya Rasulullah, hii ngano ilipatwa na maji. Mtume akamwambia, si ungelichukua hiyo yenye maji uiweke juu ili watu wapate kuona, mtu anunue akijua ya kwamba hii ngano ina maji, imeingiwa na maji. Kwa nini uweke juu mzuri, mbovu iweke chini kudanganya watu? Kisha Mtume akamwambia, man ghashana falaisa minna, atakayetufanyia ghushi, atakayetuhadasi katika sisi. Kwa hivyo tadlisi katika bei ni sampuli mbili, ulamai wasema. Sampuli ya kwanza ni kitmanu la aibi, ni kuificha aibu. Sampuli ya pili ni ukichukue kitu ambacho ni kibaya ukidhihirisha kwa sura ya kuwa ni kizuri. Nitakupa mfano ndugu yangu Muislamu. Zamani ilipokuwa kuna watumwa, kuna vijakazi, kuna masoko suku nikhasa, kuna masoko ambayo kwa uzwa watumwa wake kwa waume. Katika mambo ambayo yalikuwa yakifanyika ya haramu, waweza ukenda sokoni kununua kijakazi, mtumwa wa kike, uenda kununua kijakazi ambaye lengo lako wataka kijakazi wa kufanyia mutaa, wa kustarehesha. Kuna kijakazi kule sokoni yuauzwa, lakini anjaa mvi tele. Watu wamchukue kijakazi yule wampake rangi nyeusi katika nyele, ili wewe ukimuona wakati wamnunua uone kuwa kijakazi huyu bado ni mbiti, bado ni kijana. Ukishakumnunua ukenda naye nyumbani, sasa ile rangi nyeusi ikianza kupotea, waona subhanallah, subhanallah, kitwa kizima kimejaa mvi tele. Au kwa lugha ya leo, lau kungelikuwa kuna watumwa, mtumwa ambaye kwamba sura yake si mzuri. Mashallah, ulimwengu wetu leo umeendelea, kuna mapoda ambayo mwanamke hujipaka mpaka ukafikiria huyu amezaliwa na wazazi wawili au ameteremshwa kutoka mbinguni na uzi wa bulbul. Sasa lau ingelikuwa leo tuishi katika zama ambazo kuna watumwa, mwanamke ambaye kwamba sura yake imeharibika haribika, imechokachoka mathalan, akenda akajipiga mapoda, akajitengeza, akaingia masaluni, mpaka akitoka ukasema la haula wala quwwata illa billah, huyu ndiye nitakayemnunua mimi. Kumbe zile poda zikitoka, sasa akirudi yule ambaye ndiyo original ndivyo alivyo, ukaona subhanallah, ni mtu hata kumwangalia mara mbili mbili pengine washindwa. Hii ni tadlis fil uyub fil buyui, ni tadlisi katika masala ya bei, na tadlisi sampuli yoyote hii haifai. Ndugu zangu Waislamu, someni katika mlango wa bei katika vitabu vya hadithi, katika masala ya kuuza mifugo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tusarru al-ibil, msiache kuwakamua ngamia. Yani mtu yuauza ngamia au yuauza ng'ombe, wewe mwenye kununua ulipofika ukamuona ng'ombe au ngamia au mbuzi, zile nyato, nyato ni yale maziwa yake yamejaa maziwa tele. Mwenyewe yuwakwambia hizi nyato zake, haya maziwa kujaa ndiyo kawaida hivi. Yeni yeye hata ukimkamua bado nyato zake zimejaa. Ukadanganyika ukamnunua, ulipofika nyumbani ulipomkamua zile nyato zikasinyaa kabisa, ikawa hakuna kitu. Yani tafsiri yake ni kuwa yule mwenye mifugo aliyekuzia amekuhadaa. Uislamu, ukisoma hadithi zilizomo katika Bulughul Maram, Mtume asema wafaa kumregesha huyo mnyama, lakini kwa kuwa ushakamua maziwa na kwa kuwa maziwa yale ushayanwa, utaregesha na pishi ya tende. Katika riwaya nyingine utaregesha na pishi ya ngano. Katika riwaya nyingine utaregesha na pishi ya chakula. Yani ile pishi imekaa nafasi ya yale maziwa ambayo kwamba Umemkamua mnyama yule, lakini utamregeshea na akupe senti zako kwa kuwa amekufanyia ghushi, amekufanyia uhadazi. Huu ndio Uislamu. Kuna tadlisi. Tadlisi katika dini pia iko. Tadlisi katika dini ni kuichukua haki uitoe kwa sura, uichukue batil uitoe kwa sura ya haki, mpaka mtu aone ya kuwa hii ndiyo haki, kumbe unayozungumza wewe ni batil. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo tadlisi katika dini haifai, ikiwa leo tadlisi katika bei haifai, huwaje tuone kuwa tadlisi katika ndoa ni kitu ambacho kwamba chaweza kufanyika bila ya mushkili wowote? Tadlisi katika ndoa nini? Tadlisi katika ndoa haitofautiani na tadlisi katika bei. Tadlisi katika ndoa ni kuficha aibu ya mume au mke, aibu ambayo ni katika zile aibu zinazothibitisha khiyar, yani mmoja aweza akafasikhi ndoa, ukazificha aibu kama zile mpaka mtu akenda akaingia katika ndoa akapambana na aibu zile ilhali yumo ndani ya ndoa, jambo ambalo kwamba kama tunavyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Miongoni mwa tadlisi katika ndoa ni kama mfano tuliopiga, mfano wa watumwa. Ni mwanamke ambaye kwamba ametokwa na mvi, mwanamke ambaye kwamba aona ya kuwa mvi nilizonazo pengine sipate mume, akenda akanunua haya madawa ya kisasa haya, akazipaka nyele zake ili mtu akimuona aone kuwa huyu ni msichana mdogo. Hii ni tadlisi na haifai, bali ni haramu, ni haramu. Waislamu kupaka nyele, kuzipaka nyele rangi nyeusi ni halali sehemu moja tu. Ni halali nyele uzipake rangi nyeusi, au kama ni mume na ndevu kuzipaka rangi nyeusi katika masala ya jihad. Watu wanapokwenda katika jihadi, na pengine wanaokwenda ni watu wazima, watu wazima, maadui wakiwaona wana mvi watajua kwa tupigana na watu wazima, watajua kwamba hawa ni rahisi kuwamaliza. Uislamu umeruhusu mahali kama hapa, aweza yule mwenye kupigana jihadi akajipaka rangi nyeusi kwenye nyele, akajipaka rangi nyeusi katika ndevu, ili kuwafahamisha maadui ya kwamba tunaopigana nao ni watu ambao ni mabarobaro, ni watu wenye nguvu, ni watu ambao hawajachokeshwa na umri. Ama kwenda kujipaka kwa sababu umdanganye ima mwanamume au mwanamume amdanganye mwanamke, kuonekane ya kwamba bado naweza nikaolewa au bado naweza nikaoa, hili ni jambo ambalo ya abahu Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamelikataza jambo kama hili. Kwa nini kupatikaniwa tadlisi katika ndoa? Kwa nini katika ndoa tadlisi hupatikana? Kwa baadhi ya asbabi ambazo ulamai wamezitaja. Miongoni mwa asbab ni qillatul jamal, ni uchache wa uzuri. Yani ima mwanamume si mzuri au mwanamke si mzuri. Kwa hivyo akijua ya kuwa naja kuposwa, akatengezwa au akajitengeza mpaka akaonekana kuwa mashallah, kumbe hali yake sivyo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ulamai wasema ni atashawuhat alkhilqiyya, ni maharibifu ya kimaumbile. Pengine labda mtu katika maumbile yake ana kasoro sampuli fulani, ikafichwa kasoro kama ile ili apate kuoa au mwanamke apate kuolewa. Katika mambo ambayo kwamba huleta atadlisu katika ndoa, ulamai wasema ni al-amradh, maradhi ya kimaumbile. Katika mambo yanayotadlisi katika ndoa, wenyewe wasema ni adamu alqudrati ala almumarasati aljinsiya, ni kutokuwa na nguvu ya kumshibisha mwanamke kijimai. Pia ni katika mambo ambayo kwamba hufanya watu wakafanya tadlisi. Katika mambo ambayo kwamba hupelekea tadlisi katika ndoa ni qillatu tahsili alilmi, ni uchache wa ilmu. Imma ni mume amesoma kidogo, hana elimu, lakini akatolewa kwa madhhar ya kuonekana kuwa amesoma sana, au ni mke amesoma kidogo, pengine ujuzi wake wa kuingia jikoni apike, lakini ikafichwa ile aibu ili mume apate kuona kuwa au mwanamke ambaye ni msomi, kumbe hali siyo kama hiyo. Katika mambo yanayoleta atadlisu fi nikah, ulama jambo la mwisho wasema ni alfaqru wa dha'fu almakanati alijtimaiya. Ima watu ni mafukara, pengine mume amekuja ataka kuoa, riziki hana, ni maskini, lakini amekuja na zihi, ameazima gari la rafiki yake, tena amewekewa na dereva, yuwaja mwaone ya kwamba mashallah ni mtu ana Prado, ni mtu ana gari kubwa, ni mtu ambaye maisha yake ni kadhaa, kumbe nyumba ya kupangisha maskini ya Mungu hana. Au pengine kama amepangisha ni hiyo rumu moja, rumu hiyo hiyo ndiyo sitting room, ndiyo bedroom, ndiyo jikoni, ndiyo ni kila kitu ni hapo hapo mahali pamoja. Sasa mambo kama haya ndugu zangu watukufu Waislamu, tumefundishwa na Uislamu, huelezwa, mimi namuoa binti yenu, lakini mimi hali yangu ya kimaisha, hali yangu ni hii, ila Mola ni karimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi kuwa watu wakioana atawapa riziki. Nimekuja nimpose binti yenu nikiamini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa riziki. Mambo kama haya. Mimi nimekuja nimpose binti yenu, binti yenu amesoma, amefika university. Ikiwa ni upande wa madrasa, binti yenu amesoma, amefika kina kulliyati, amefika magister, amefika mpaka daraja ya doktora. Mimi ilmu yangu ni ilmu ya mutawassita, mimi ilmu yangu ni ilmu ya thanawi, sijasoma nifike ule mustawa aliyofika, lakini hali yangu ni hii, nampenda binti yenu. Yani mtu ajieleze, watu wajua twampa binti yetu mume ambaye kipato chake kiko hivi, elimu yake iko hivi, hali yake iko namna hii, isiwe kuna udanganyifu kisha udanganyifu ule ukadhihiri. Ndugu zangu, urongo haudumu. Waswahili wanamsemo husema njia ya mrongo ni fupi. Kwa hivyo ule urongo hata ukajaribu kuutengeza uonekane ni ukweli, lakini hautodumu. Mwisho wa siku urongo kama ule utakuja kudhihiri, na ukidhihiri urongo kama ule, ndipo nyumba huingia matatizo, watu wakawa hawaelewani katika majumba kama yale. Kuna masala ndugu zangu Waislamu, katika masala ya ndoa ambayo ni muhimu tuyafanye, ingawaje leo watu wamedharau masala ya watu kupimana afya zao. Leo ndugu zangu Waislamu, kumeingia maradhi sampuli sampuli. Kuna hayo mengine ambayo kwamba mpaka dawa pia hayana. Yakikupata ni kiasi cha kutumia madawa kuongeza zile kinga za mwili na ili uendelee kuishi ufanye majukumu yako, lakini kwamba kuna dawa yataondosha yale maradhi, mpaka dakika hii twazungumza maneno haya, yajulikana kwamba haijapatikana dawa kama hii. Basi ndugu zangu Waislamu, ni uzuri katika Uislamu ipatikane alfahsu tibbi, ipatikane uchunguzi wa kitabibu wa kidaktari, ili watu waoane wakijuana kwamba ni wazima. Amekuja bwana mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad, alikuja na ngamia wake, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimekuja na ngamia wangu, je, nimfunge mahali kisha nitegemee kwa Mwenyezi Mungu asipotee, au nimuache tu atembee na kulisha na huku nategemea kwa Mwenyezi Mungu asipotee? Mtume akamwambia mfunge mahali asipotee, kisha ndio utegemee kwa Mwenyezi Mungu. Basi namna hiyo hiyo ndugu zangu, watu wanapofanya alfahsu tibbi ni watu wafanye, kisha baadaye hata kama kuna tatizo litakuwa limetokea, watu huwa wamemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndugu zangu Uislamu katika mambo ambayo kwamba umetuhimiza ni kuepusha mwenye maradhi ya kuambukiza, ni kumwepusha yule ambaye kwamba ni mgonjwa, kumwepusha na yule ambaye kwamba ni mzima. Soma katika kitabu tibbi, katika Sahih al-Bukhari kitabu tibbi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema mnyama ambaye kwamba ni mgonjwa asitanganywe na wanyama ambao ni wazima.
Katika hadithi nyingine Mtume asema firra minal majdhumi kama tafirru minal asadi, mkimbie mwenye mbalanga kama namna unavyomkimbia simba. Mtume alayhi salatu wassalam, ukisoma katika Bulughul Marami katika kitabu Nikah, Mtume alioa mwanamke katika Bani Ghifar. Yule mwanamke akatayarishwa, Mtume akaingia nyumbani kwake. Mtume alipoingia, yule mwanamke alipovua nguo, Mtume akaona katika kashi kuanzia sehemu ya kitovu kuja mpaka kwenye mbavu, Mtume akaona kuna alama ya mbalanga. Mtume alifanya nini sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Alimwambia ilbasi thiyabaki walhaqi biahliki, vaa nguo zako na ujikutanishe na watu wako. Maana yake Mtume ashamwacha. Kisha Mtume akamfanyia muta, akamtumia baadhi ya nguo mwanamke kama huyu, kwa sababu ile alama aliyoona Mtume, ulamai wasema ni alama ya mbalanga, na mbalanga ni maradhi ya ngozi, ni maradhi ambayo huambukiza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumgusa mwanamke yule, akamuepuka kwa sababu ya haya maradhi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitanabahi kuwa mwanamke kama huyu anayo maradhi kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo tumefika wakati ambapo ni dharura, ni dharura, ni dharura ipatikane alfahsu tibbiyu watu wanapotaka kuoana. Lakini ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ambayo kwamba tulikuwa twayazungumza kwa siku ya leo ni atadlisu fi nikah, ni kusipatikaniwe udanganyifu katika ndoa. Nimalizie na maneno hadithi ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an, hadithi iliyomo katika Bulughul Maram, hadithi ambayo Sayyidina Umar yasema ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan fadakhala biha fawajadaha barsaa au majnunatan au majdhumatan falaha as-sadaqu bimasisihi iyaha wa huwa ala man gharrahu minha. Sayyidina Umar yasema mwanamume yeyote atakayekwenda kuoa mke amuingilie, alipomuingilia mke yule akamkuta kumbe ana maradhi ya mbalanga, akamkuta kumbe mwanamke mwenyewe ana wazimu, akamkuta mwanamke mwenyewe kuwa ana maradhi ya ukoma, Sayyidina Umar yasema falaha sadaqu bimasisihi iyaha, atampa mahari mwanamke kwa sababu ashamuingilia, lakini mahari haya ni lazima alipwe huyu mume. Ikiwa ataamua kumwacha mke yule, atalipwa na nani? Atalipwa na yule aliyemdanganya akamsifia kuwa huyu mwanamke ni mwema, ni mwanamke mzuri, kumbe mwanamke ni mbaya. Yule ndiye atakayekulipa wewe mahari yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni dharura leo atadlisu fi nikahi iangaliwe, kusiwe na udanganyifu katika ndoa. Tumetangulia kusema ndugu zangu, wallahi thumma wallahi, na ni mambo yafanyika. Msichana ambaye yuko skuli, yuko secondary, ametoa mimba ya kwanza, ametoa mimba ya pili, ametoa mimba ya tatu, ametoa mimba akazitoa akazitoa. Binti huyu amekuja kijana mcha Mungu, kijana ambaye amemuona kwa madhari kwamba amevaa buibui, amevaa ninja, akaona ya kuwa huyu ni mwanamke naweza nikaoa. Pengine wazazi wajua taksiri ya binti yao, kisha binti mwana kama yule asielezwe kwamba mke unayeoa ujue kwamba huko nje ashamaliza mambo yote, kijana akafichwa mpaka akioa, sasa ni kama kwamba ameoa mke mkuu. Hii ni tadlisi katika ndoa. Pamoja na kwamba ndoa itasihi, pamoja na kwamba ndoa itapita, lakini kijana kama yule hakutendewa haki. Namna hiyo hiyo ndugu zangu, kuna vijana leo ni wavutaji unga, vijana ambao kwamba ni wezi, vijana ambao kwamba hawafai, vijana ambao kwamba wana ila tumbi nzima. Kisha kijana yule wazazi wake wafikiria tumuozeshe, atatafutwa nani wa kuozeshwa?
Atafutwa binti ambaye kwamba maskini antulia, binti ambaye ni mcha Mungu, binti ambaye kwamba yuangoja akhiri yake. Kisha binti kama yule yuenda kutiwa mahali, sasa kutoka ni kazi ngumu. Ndugu zangu Waislamu, katika ndoa anayetatizika ikiwa ndoa haikudumu, siku zote anayetatizika ni mtoto wa kike. Mume yake ni mafupi, lakini mke katika ndoa ndiye ambaye kuingia ni kilma, lakini kutoka ni process. Ikiwa mathalan ataingizwa mahali ambapo kwamba hapasulihi, kisha binti ya watu ameona hapanifai, kutoka binti kama yule humchukua muda mrefu aende akashtaki, iwe ni sampuli ya kama kesi isikizwe, iwe binti kama yule kuna gharama ya kutoa. Yote haya jiani. Lau angelikuwa ameelezwa ukweli, aolewa akijua anaolewa na mwanamume ambaye kwamba ni mlaji unga, ajua anaolewa na mwanamume ambaye hana kazi, ajua anaolewa na mwanamume ambaye hataki pata kazi, hawezi kufanya, yeye amtegemea babake na mamake mpaka kununuliwa nguo na kununuliwa mafuta. Yule binti angeliolewa akijua ya kuwa mume anayenioa ni mume wa sampuli gani. Mwenyezi Mungu inshallah atutengezee majumba yetu. Mwenyezi Mungu inshallah atutengezee ndoa zetu, atutengezee watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike. Mwenyezi Mungu atutengeze wazazi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.